Inazungumzwa.
Unajua yawezekana kwamba baada ya zile jezi kuvuja kabla ya kutambulishwa, kuna labda ili affect yani ilienda ku affect mauzo, si ndio? Kwa sababu jezi tena hakukuwa na exclusivity ya jezi, jezi haikuwa exclusive, si ndio? Kwa hiyo ni kama ili affect kwenye part ya mauzo, unaweza kuwaelewa hivyo, si ndio?
Yeah.
Lakini kwa upande mwingine pia kwenye engo ya mashabiki na wafanyabiashara, mimi naweza nikasema Simba ni kama wamewakosea mashabiki na wafanyabiashara, kwa sababu kabla hizi jezi kutambulishwa, Simba waliwaambia wafanyabiashara waanze kufanya pre-order, si ndio?
Wamewakosea mashabiki zao. Ya jezi mpya.
Waanze kulipia jezi ambazo zitakuwa ni za kimataifa, si ndio?
Kwa hiyo ni kama tekniki fulani ambayo ilikuwa imetengenezwa. Yeah. Yeah.
Yaani waanze kufanya pre-order ili jezi zitakapozinduliwa watu waweze kupa mizigo yao na waweze kuiuza, si ndio? Sasa possibly kwa maisha yetu sisi ambao tumeyazoea msimu baada ya msimu kabisa, wote tunategemea kwamba jezi ya kimataifa inakuwa ni tofauti kabisa na jezi ya ligi kuu, si ndio?
Kabisa.
Sasa vipi kwa shabiki ama mfanyabiashara ambaye tayari alishaweka oda, si ndio?
Amesha oda yake tayari, yeah.
Akiamini kwamba mzigo ambao unakuja ni wa kimataifa ambao ni jezi tofauti, si ndio? Aki-expect kwamba Simba watatoa jezi kali ya kimataifa ambayo ni ya tofauti, ambayo labda itaenda kuuzika zaidi sokoni na kupendwa zaidi na
Na mashabiki pamoja na wale watu.
wanunuzi kwa sababu itakuwa jezi ya tofauti, si ndio? Lakini unawaletea jezi ile ile, si ndio? Sasa vipi kwa huyo mfanyabiashara ambaye tayari alikuwa ameshaweka
Lakini yeah.